Ni Allah, waqulu qawlan sadida. Cheka walemavu ni sababu itakayowanyima wengi furaha siku ya Kiyama. Sidharauliane wenyewe kwa wenyewe, fulani ni mlemavu, fulani ni kibiongo. Kunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah ndugu. Alhamdulillahi rabbi la ilaha siwahu, khalaqa adama biyadihi fasawahu, wa akhadha Musa tiflan min ummihi wa ra'ahu, fahuwa alqadiru fala uyun tarahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu, بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علا، فلقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nausia pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah jalla fi ula, na tutambue ya kwamba ikiwa mtu hakuwa tayari kujivisha vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi yake. Na vazi bora la mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na hakuna kheri kwa yeyote ambaye hayuko tayari kumtii Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, amma mawdhu'u khutbatina al-yawm biidhni ar-Rahman, ama maudhui ya khutba yetu ya leo akipenda Allah kwa utukufu wake, kama ilivyosambaa mitandaoni, kicheko ambacho kitakachowanyima wengi furaha siku ya Kiyama. Ikhwata al-Islami wal-iman, innana fi zamanin yaghfalu ba'd au yaghfalu al-ba'd an haqiqati ad-dhahik. Hakika tuko katika zama ambazo watu wameghafilika vikubwa na kadhia ya kucheka. Wa anna ad-dhahika laysa kulluhu mahmuda, na tutambue kuchekacheka si vyote vicheko ni vyenye kufurahisha na vyenye kupendeza, bal hunaka naw'un min ad-dhahik, tutambue kuna aina ya kicheko yajma'u khataran adhima ala sahibi, inakusanya hatari kubwa kwa yule ambaye anayecheka cheka fi dunya wal akhirah. Hatari hiyo inakuwa hapa duniani na kesho akhira. Waqad yuhrimu min as-sa'adati yawm al-qiyamah, inaweza kumpelekea kumnyima mchekaji kupata furaha siku ya Kiyama. Bal yudkhiluhu fil usr wal adhab, bali kicheko hicho kinaweza kumpelekea kwenye uzito mkubwa na adhabu siku ya Kiyama. Ikhwata al-Islami wal iman, ni kicheko kipi hicho? Innahu dhahku as-sukhriyati wal istinza, ni kicheko cha kudharau na kufanyia watu mzaha.
Tena watu hawa ni maalumu ambao Allah na Mtume Muhammad amekemea vikali kuwacheka watu wa aina hii. Al-ashkhasu dhawi al-i'aqa, watu ambao wamepata ulemavu, ima ulemavu wa mwili mzima au baadhi ya viungo, au al-faqr, au wamepata umasikini. Mtu yoyote anayewacheka walemavu, anacheka maskini, atambue mtu huyu yupo katika hatari kubwa kabisa. Ikhwata al-Islami wal-iman, kuwacheka wale ambao ni walemavu na watu maskini musibatun adhima, ni msiba mkubwa kabisa. Wa dhanbun adhim, na ni dhambi ambayo ni kubwa kabisa. Yunafi an kulli alqiyam wal akhlaqi alfadila, kicheko hiko kinapingana na mfumo na tabia za Kiislamu. Laqad khalaqa Allahu al-insan, hakika Allah amemuumba mwanadamu, na kumuumba kwake mwanadamu muhtariman, tena amempa heshima kubwa kabisa. Qala Allahu jalla fi ula, Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa limenyoka na ni umbile zuri kabisa. Iweje Muislamu unacheka yule ambaye mwenye kasoro katika umbile lake? Lakini si hivyo tu, Allahu jalla fi ula mayyaza al-insan ala sairi makhluqatihi, amempambanua mwanadamu na amemtofautisha na viumbe wengine wote, kama alivyosema Allah katika Qur'ani, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah jalla fi ula anasema hakika tumemkirimu mwanadamu na tukambeba katika bara na baharini na tukampa riziki ambazo ni nzuri kabisa. Wafaddalnahum ala kathir, na mwanadamu tukamfadhalisha tukampa fadhila kubwa. Mimman khalaqna tafdila, tena katika viumbe tulivyoviumba mwanadamu tumempa fadhila kubwa kabisa. Wa hadha at-takrim, na kukirimiwa huku mwanadamu, yashmalu kulla insan, inakusanya wanadamu wote, imma muafan, akiwa mtu yuko salama ni mzima, au mubtala, au amepewa mtihani na Allah wa kuwa mlemavu au mgonjwa au ni dhaifu. Ukarimu huu na utukufu huu aliopewa mwanadamu wote, wanadamu, uwe tajiri, mzima, kiwete, mlemavu, una nini, Allah amesema mwanadamu amemkirimu. La shakka anna alislam, hatuna mashaka hakika Uislamu yahtarimu al-insan, Uislamu unamheshimu na unampa heshima mwanadamu, wayad'u ila ihtiramihi, na unalingania Uislamu kwenye kumheshimu mwanadamu. Lidhalika amara Allahu jalla fi ula fi kitabihi, hakika Allah ameamrisha ndani ya kitabu chake biistimali al-adabi wal-ihtiram, tutumie adabu na tutumie heshima fi taamuli ma'a al-khalq, katika kuamiliana na viumbe wa Allah, kama qala Allah jalla fi ula, kama alivyosema Allah, waqulu linnasi husna, nasemeni maneno mazuri kwa watu. Ma'al asafi shadid, watu wanawacheka watu walemavu mpaka wanawapa majina mabaya, wanawajambisha barabarani, watu wanajisikia vibaya, hawajali. Hadhihi musibatun adhima. Faliaqa, ulemavu, laysat aiban fi khilqati linsan, si kasoro katika umbile la mwanadamu, bal hiya qadarun min aqdari llahi jalla fi ula, bali huo aliyopewa mwanadamu mlemavu ni makadirio aliyokadiria Allah, wa ibtilaun, na ni mtihani mkubwa kabisa.
Qad yusibu ay wahidina au qad yusibu ay wahidan minna, anaweza akapata ulemavu yoyote katika sisi, fi ayi lahdha, muda wote mtu anaweza akapata ulemavu na alikuwa ni mzima kabisa. Ikhwata alislami wal iman, sikilizeni Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa arda, alipata pepo kwa kuchekwa. Ibn Mas'ud kana aliman min ulamai sahaba, alikuwa ni moja katika wanazuoni wa kisahaba. Anasema kuntu ajtani li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam siwakan min arak, nilikuwa nikimchumia Mtume sallallahu alayhi wasallam mswaki wa mti. Fakanat ar-rihu, lakini muda huo ninaochuma mswaki juu ya mti ukawa upepo ni mkali. Takfauhu, upepo huo ukawa unamyumbisha Ibn Mas'ud. Wakana fi saqihi diqqa, lakini Ibn Mas'ud muundi wake wa mguu ulikuwa ni mwembamba kweli kweli. Fadhahika alqaum, waliokuwepo wanamuona Ibn Mas'ud akiwa juu anachuma mswaki, wakamcheka kwa sababu miguu yake ni membamba. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma yudhhikukum, ni kitu gani kinawachekesha nyinyi? Qalu, wakasema kumwambia Mtume Muhammad, sisi tunacheka ya Rasulullah min diqqati saqaihi, kwa sababu miguu yake ni membamba kweli kweli huyu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, lahuma athqalu fil mizani min Uhud, la ilaha illa Allah, miguu yake huyu ni mizito kuliko mlima wa Uhud. Wamemcheka, miguu yake ilikuwa inayumba. Mtume anawaambia huyu miguu yake ni mizito katika mizani ya Allah kuliko mlima jabali la Uhud. Angalieni sahaba kwa kuchekwa tu amepata fadhila kubwa kwa Allah. Iweje Muislamu leo hii unamcheka ndugu yako Muislamu kwa sababu ya ulemavu? Inna sukhriyata min shakhsi mubtala biiaqatin jurmun adhim, hakika kumdharau na kumfedhehesha yule ambaye amepewa mtihani wa ulemavu ni kosa kubwa la jinai, wa i'tidaun khatir, na ni uadui mkubwa, wa dhanbun adhim, na ni dhambi kubwa kabisa inda Allah. Waqad hadhara Allah jalla fi ula tahdhiran shadida, Allah ametahadharisha tena tahadhari iliyokuwa kali kabisa. Anasema Allah, ya ayuha alladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, la yaskhar qaumun min qaum, wasiwadharau wanaume kuwadharau wanaume wengine. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale mnaowadharau wakawa bora kuliko ninyi. Wala nisaun min nisaa, na wala wanawake wasiwadharau wanawake wengine. Asa an yakunna khairan minhun, huenda wakawa wanawake waliodharauliwa ni bora zaidi kuliko mnaodharau. Wala talmizu anfusakum, msidharauliane wenyewe kwa wenyewe. Fulani ni mlemavu, fulani ni kibiongo. Haya ni makosa ndugu zangu. Wala tanabazu bil alqab, na wala msipeane majina mabaya. Bisa lismu lfusuqu ba'da al-iman. Allah anasema kitendo hicho ni kibaya zaidi baada ya kuwa na imani yako. Waman lam yatub, na yeyote asiyetubia kwa kumdhalilisha mwenzake, kumpa jina baya mwenzake, faulaika humu dhalimun, hao ndio ambao wamejidhulumu nafsi zao. Ikhwata alislami wal iman, Mtume wetu Muhammad Sallallahu alayhi wasallam anatuambia kunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah ndugu. Almuslim akhu almuslim, muislamu ndugu yake ni muislamu, la yadhlimu wala yakhdhulu wala yahqiru. Muislamu hamdharau ndugu yake vyovyote mtakavyokuwa. Kwa nini tuwadharau walemavu? Kwa nini tuwadharau ambao hawaoni? Kwa nini tuwadharau maskini? Mtume anasema kullu almuslimi ala almuslimi haram, kila muislamu kwa muislamu mwenzake ni haram. Maluhu, kuchukua mali yake kizembe, kumwibia mali yake, wa damuhu, na kumwaga damu yake, wa irdhu, na kumvunjia heshima muislamu mwenzako. Mlemavu ukampa jina, ukamwita, ukamcheka, kitendo hicho ni cha haramu. Mtume anasema bihasbi mri'in min ash-sharr an yahqira akhahu almuslim, inatosha mtu kupata madhambi kwa kumdharau tu ndugu yake Muislamu. Ikhwata alislami wal iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataa kuwacheka walemavu, amekemea vikali kuwadhalilisha walemavu, na kitendo cha kuwacheka walemavu, watu ambao wenye kasoro, ni sifa miongoni mwa sifa za Banu Israil fi qaumi Musa. Watu wa Musa alayhi salatu wassalam walikuwa na tabia mfano kama hii ya kuwacheka watu ambao wenye upungufu katika miili yao. Allahu jalla fi ula anasema ndani ya Qur'an kusimulia Banu Israil tabia yao walivyomfanyia Musa. Walifanya nini hawa? Msikilize Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, la takunu kalladhina adhaw Musa, musiwe mfano kama wale ambao waliomuudhi Musa. Watu wa Banu Israil walisema kwamba Musa maumbile yake ni madogo, wakamsingizia Musa alayhi salatu wassalam. Kama hivi leo baadhi ya watu wanawaita watu wanavibamia. Tabia mbovu hii Waislamu. Iweje wao wasiwe na kibamia? Majina haya ni machafu kabisa. Allahu azza wa jalla anakataza ndani ya Qur'an, anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, mcheni Allah, wa qulu qawlan sadida, na mseme maneno mazuri. Yuslih lakum a'malakum, Allah atatengeneza matendo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu. Wa man yuti' llaha wa rasulahu, na yeyote atakayemtii Allah na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, mtu huyu atakuwa amefaulu kufaulu kukubwa kabisa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad, ndugu zangu katika imani, kucheka walemavu ni sababu itakayowanyima wengi furaha siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametutaka tuwe na huruma Na wanyonge, walemavu, watu wadhaifu, maskini, tuwaonee huruma kweli kweli. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Umar anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, arrahimun yarhamuhum arrahman, wenye huruma watahurumiwa na Allah. Irhamu man fil ardh, wahurumieni waliopo katika ardhi. Yarhamukum man fis samaa, atawahurumia aliyeko mbinguni. Ndugu zangu katika imani, mcheke utakavyomcheka mwenye ulemavu, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amehakikisha kicheko hicho kitarudi nyumbani kwako kwa njia yoyote. Katika hadithi iliyothibiti na athar iliyokuja inasema, la tudhihiru shamatata li akhik, usidhihirishe furaha kwa matatizo yaliyomkuta ndugu yako. Fayuafihi Allah, huenda Allah akamponya, wayabtalik, akaja kukupa mtihani ule ule kupa wewe. Falwajibu ala almuslimin, jambo la lazima kwa Waislamu, arrahma walihtiram waltaqdir ala kulli ahadin min albashar. Jambo la lazima kwa Waislamu ni kuwa na huruma na kuheshimu kila kiumbe kilichopo katika ardhi. Falnattaqi llaha jalla fi ula, tumwogopeni Allah. Walnakun rahima, na tuwe wenye huruma. Walnahris ala an takuna alsinatina, tuwe sisi ndimi zetu hizi mubaraka, ni ndimi ambazo zina baraka. La takhruju minha kalima illa kalimatun tayyiba, hakutoki katika ndimi zetu isipokuwa maneno mazuri. Mtume Muhammad anasema innal abda la yatakallamu bil kalima, huenda mja akazungumza neno moja tu, yazillu biha fi nar, neno hilo likamwangusha na kumpeleka motoni. Tusiwacheke walemavu, tuwaoneeni huruma walemavu, ili Allah na sisi atuhurumie. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha waajirna min khizyi dunya wa adhabi al-akhirah. Allahumma inna na'udhu bika min munkarati al-akhlaq wal a'mal waghfir lana dhunubana jami'a. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa naqqis a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa aqim.
Kishki TV, nuru ya dini yako.